Kifungu cha 6 cha sheria hiyo kuhusu wakurugenzi kusimamia uchaguzi, sisi tunapendekeza wakurugenzi wasisimamie uchaguzi, na hii sio tu kuheshimu misingi ya haki kwamba mamlaka ya kiserikali ambayo inahusika na uteuzi wa wakurugenzi, mamlaka hiyo hiyo inashiriki uchaguzi, ni sehemu ya wagombea, bali kwa kufanya hivyo mtakuwa mmeheshimu hukumu ya Mahakama ya Afrika ambayo baada ya kupelekewa malalamiko na Watanzania kuhusu uchaguzi wa Tanzania kusimamiwa na wakurugenzi ambao ni makada wa chama kinachotawala, mahakama iliielekeza Tanzania kufanya marekebisho ya sheria kuwaondoa wakurugenzi kwenye kusimamia uchaguzi. Tulitarajia marekebisho haya ya sheria yangeheshimu uamuzi huo wa mahakama, na sababu zinazotolewa kama visingizio kwamba wakurugenzi wanasimamia fedha za umma, kwamba ni waadilifu, ni wakurugenzi hao hao kwenye ripoti za CAG kuna tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma. Kwa jambo la msingi zaidi ni kuangalia misingi ya uhuru na haki, na kama tunataka misingi ya chaguzi huru na haki, ni lazima tume ipewe nafasi ya kuteua na kuajiri watumishi wake kuanzia kwenye ngazi ya halmashauri, kwenye usimamizi wa uchaguzi, na jambo hili linawezekana bila kuingiza mzigo mkubwa wa gharama serikali. In fact, tukizungumza gharama za serikali, serikali ina gharama nyingi sana za anasa ambazo zingeweza kuepukwa na kupelekwa kwenye jambo muhimu sana kama la uchaguzi. Lakini serikali hii hii ina watumishi mpaka kwenye ngazi ya kata wa kada mbalimbali. Lakini chombo muhimu kama tume tunatumia visingizio vya gharama kukataa hoja ya msingi ya kuwezesha uchaguzi huru na haki kwa jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo bado tunasisitiza wakurugenzi wasisimamie uchaguzi. Kifungu cha 7 kinachohusu uandikishaji, kifungu hiki kimeweka kwamba watakaoandikisha ni watumishi wa umma peke yake. Hiki kifungu si sawa sawa. Kazi ya uandikishaji wa wapiga kura ziwe zinatangazwa. Kuna ngazi kadhaa.
Asante Mheshimiwa Hadija. Mheshimiwa John.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nitajibu kwa haraka haraka na naomba linda muda wangu. Kwa ngazi ya halmashauri wawe, kwa ngazi ya majimbo na halmashauri wawe ni watumishi wa kudumu. Hapa kwa majimbo unazungumza watu 200 na serikali hii haiwezi kushindwa kuajiri watu 200 ikashindwa ikatoa kisingizio cha gharama. Unaposhuka kwenye ngazi zinazofuatia, kwenye ngazi za kata na ngazi nyingine, unaweza kuweka watumishi wa muda wa mikataba. Kwa jambo hili lina uwezo kabisa wa kutekelezeka. Imegonga kengele ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, sina hakika kama hizo interferences zinazofanyika zina samani kidogo. Mheshimiwa Hadija, naomba mwongozo wa mwenyekiti kidogo kuhusiana na muda wangu. Kama hii mida ninayoingiliwa katikati inahesabika kwenye dakika 20 zangu.
Mheshimiwa Mnyika, naomba zima maiki yako tafadhali. Mheshimiwa Mnyika, iwapo utajielekeza kwenye vifungu na kuongezea dakika 10. Karibu Mheshimiwa Hadija.
Kwa hicho tunafahamu kwamba uchaguzi ni miaka 5 tu. I mean kwa muda wa miaka 5 unafanyika mara moja. Sasa kwa hicho kipindi ambacho hakuna uchaguzi, wanafanya shughuli gani hao wa kwenye halmashauri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa uzoefu wa nchi nyingi ambazo zina chaguzi huru na haki, kazi ya tume mpaka kwenye ngazi ya majimbo na halmashauri ni kazi ya kudumu, na kazi mojawapo ya kudumu ni uandikishaji wa kudumu wa wapiga kura wakati wowote, kuupdate daftari. Kwa si kwamba hawa watu watakuwa hawana kazi ya kufanya. Tunapaswa tuifanye tume yetu mpaka kwenye ngazi ya halmashauri iwe na uwezo wa kuwa na watumishi wa kudumu, na kazi zipo, na katika sheria kwa maboresho tukishafanya uamuzi tunaweza kuingiza majukumu ambayo Yataifanya tume ifanye kazi muda wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie kifungu cha 32. Nitaruka baadhi ya vifungu kwa sababu ya muda, mchango wa maandishi urejewe. Kifungu cha 32 na kifungu cha 38, na hapa nitazungumza jambo ambalo wachangiaji wengine wameshalizungumza hapa, swala la wagombea binafsi na swala la mgombea wa urais kupata zaidi ya 50% ya kura kabla ya kutangazwa kuwa mshindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sikuona kama uliwazuia wachangiaji wote waliozungumza jambo hili. Sasa mimi naishauri kamati yako, jambo hili la mgombea binafsi na hilo la urais liweze kutekelezeka, ni lazima kufanyike marekebisho ya mpito kwenye katiba ya mwaka 77 kwa maana ya minimum reform.
Rekebishe katiba. Katiba ndio iliyorekebisha sheria tunazozichunga. You know this, my brother. Naomba zingatia please.
Mheshimiwa Mwenyekiti, najua hilo, ndio maana najua kamati yako ina mamlaka kabisa ya kuishauri serikali michango kama ya Mheshimiwa Idi Mande aliyezungumza hapa na ukumzuia ya kusema matokeo ya urais yaweze kuhojiwa mahakamani, ambayo sisi tumeiunga mkono.
Mheshimiwa John, sijakusudia tubishane. Naomba tuelekeze kwenye vifungu ambavyo umeviandaa vizuri na wajumbe wanafurahi kusikia. Umeeleza vizuri kwamba umekabidhi andiko lako kwenye kamati, na wewe unajua hii kamati sio kamati kiziwi. Unajua kamati ambayo inafuatilia vyote vinavyozungumzwa ndani na nje. Kwa maslahi mapana ya kamati yetu, tafadhali jielekeze kwenye vifungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwa ni miongozo ya double standard, nitaendelea. Kifungu cha 77 kuhusiana na mawakala wa upigaji kura. Sisi tunapendekeza utaratibu wa sasa wa mawakala kula viapo vya kutunza siri. Utaratibu huo uondolewe kabisa katika sheria zetu kwa sababu hauna msingi wowote wa kikatiba wala wa haki. Badala yake wakala awe halali kwa kutambulishwa na chama cha siasa na mgombea kwenye kituo cha kupigia kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa interest ya muda nihamie mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi. Kwanza nitazungumzia kuhusu kifungu cha 5 kinachohusu muundo wa tume. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wadau hatukubaliani na muundo wa tume uliopendekezwa kwenye sheria. Hauwezi kutuwezesha kuwa na tume huru, badala yake utatufanya tuwe na tume ya rais ambaye na yeye ni sehemu ya wagombea. Ili tuwe na walau na imani, ni lazima sheria itamke katika muundo wa tume, miongoni mwa wajumbe wa tume kutakuwa na wajumbe wanaowakilisha vyama vya siasa vyenye uwakilishi bungeni. Na jambo hili halitakuwa geni kwa sababu katika nchi yetu hii hii, kwa upande wa Zanzibar, tume ya uchaguzi ya Zanzibar ni tume wakilishi, ina wawakilishi vile vile wanaopendekezwa na kiongozi wa upinzani. Katika mazingira kama hayo, ni lazima tume ya muungano vile vile ipate uwakilishi. Lakini twende mbele zaidi kuhusiana na mchakato mzima wa uteuzi wa tume. Mapendekezo yaliyoko hapa kwenye ibara, kwenye kifungu cha 9 kinayohusiana na kamati ya usaili, mapendekezo yote haya sisi hatukubaliani nayo kwa sababu hayawezeshi kuwa na kamati ambayo kweli itawezesha kuwa na wajumbe huru. Tunataka ibadilike, badala ya kuwa na kamati ya usaili ni kamati ya uteuzi, na kuwe na uwakilishi wa wadau wa msingi kwenye mchakato wa usaili na uteuzi. Na mchakato huu wa usaili na uteuzi usihusu wajumbe peke yake, hata mwenyekiti na makamu wa tume nao waingizwe kwenye kamati ya uteuzi au kamati ya usaili yenye kuhusisha wadau, na sio utaratibu ulioko sasa. Sasa ni wadau gani wa kuhusishwa? Tumeandika mahususi kwa kina Kwenye maoni yetu ya maandishi. Na hii inahusu vile vile kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza cha mswada huo, nacho kinahitaji marekebisho kama haya. Lile nililolisema la uchaguzi wa serikali za mitaa litafanya vile vile kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza kuongezewe kifungu K ambacho kiipe tume jukumu la kusimamia vile vile uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunataka vile vile kifungu cha 18(1) kinachompa rais mamlaka ya kuteua mkurugenzi wa tume kibadilishwe, badala yake tume ya uchaguzi huru ndiyo ambayo iteue mkurugenzi wake badala ya mkurugenzi ambaye ni mtendaji wa tume kuteuliwa na rais. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ukubwa wa mambo yanayohusiana na hii miswada miwili, mswada wa tume na mswada wa uchaguzi wa udiwani na urais, ndio maana nasisitiza kuishauri sana kamati yako miswada. Mwenyekiti, naomba niendelee.
Mheshimiwa John Mnyika, ninakushukuru sana na
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako nihamie mswada wa sheria ya vyama, maanake naona ni kama hutaki niendelee kuzungumza kuhusu mswada wa sheria ya uchaguzi. Nihamie mswada wa tatu wa sheria ya vyama.
nimekupa muda wa ziada, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na mswada wa sheria ya vyama nitazungumza masuala kadhaa, mengine ni kama ambavyo yako kwa maandishi. La kwanza, kuna vifungu mahususi, kifungu cha 4, kifungu cha 5, kifungu cha 6 na 7, maoni kama ambavyo tumewaleta kwa maandishi yazingatiwe. Nitajielekeza kwenye kuishauri kamati ishughulikie kifungu cha 12 cha sheria ya vyama ambacho sasa kinazuia vyama kuingiza kutoka nje vifaa vya kampeni siku 90 kabla ya uchaguzi. Yaani kishafika siku 90 kabla ya uchaguzi huruhusiwi kuingiza kifaa chochote nje. Kwa mfano, chama cha siasa kikitaka kutumia helikopta kama kinataka kukodi nje hakiwezi kwa sheria hii. Lakini kwa sababu kengele imegonga, nijielekeze kwenye kuishauri kamati yako juu ya ushughulikiaji wa mswada unaohusu sheria ya vyama. Kamati yako iipitie sheria, ipitie hukumu ya Mahakama ya Afrika Mashariki ambayo iliainisha vifungu vyenye matatizo, na hapa tumevitaja kwenye sheria ya vyama vya siasa ambavyo ndio malalamiko ya wadau. Mahakama ya Afrika Mashariki, baada ya sisi vyama kufungua kesi, iliielekeza serikali ya Tanzania ivifute vifungu vyote hivyo kwenye sheria na kuvirekebisha. Kifungu namba 4(4), kifungu namba 6A, kifungu namba 6C, kifungu namba 8C, kifungu namba 8D, kifungu namba 8E, kifungu namba 11A, kifungu namba 21D, kifungu namba 21B, kifungu namba 29. Vifungu hivi vibaya ndivyo ambavyo vinatakiwa kufutwa badala ya kuleta vifungu vya kumwongezea zaidi msajili mamlaka ya kukandamiza vyama. Jambo hili halikubaliki. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kuombe, pamoja na kuwa hili hutaki kusikiliza, lakini kuombe mwenyekiti usikilize. Nikuombe
Mheshimiwa John Mnyika, Mheshimiwa John Mnyika, nimekuongezea muda, tupo vyama vya siasa vingi.
sana mwenyekiti ili usikilize nikihitimisha. Naomba nihitimishe kwa sentensi moja tu.
Nitakuwa sijatenda haki kama nitaendelea kukupa nafasi.
Mwenyekiti, uniruhusu tu nihitimishe kwa sentensi moja kwamba miswada hii ni vyema ikaondolewa, badala yake ukapelekwa mswada wa marekebisho ya katiba, alafu miswada irudishwe ikiendana na mabadiliko ya katiba, tuweze kupata sheria bora ambazo kweli zitawezesha nchi yetu kupata uchaguzi huru na haki.
Mheshimiwa John Mnyika, naomba.
Asanteni sana.